Mnataka deni ifutwe ama mnataka ikae? Kuna wale wanataka ikae, italipwa kwa hiyo wenye wanatarajia. Si mko sure mtashinda hiyo ingine? Si basi tungoje hiyo ingine. Mnataka ilipwe saa hii? Saa hii? Saa hii? Alipe. Mimi nataka kukuomba waziri, umesikia? Na mimi mwenyewe pia nitakusukuma, kwa sababu mimi naongea na president, lakini najua iko kwa docket ya waziri. Waziri, unajua ya kwamba kaunti zile zingine kuna zile ambazo wako partially paid. Mimi nataka kukuomba kama my colleague, ukifika kule upeane message kwa Mheshimiwa Rais. Nataka tupeane message. Tupeane message. Akilipa alafu, akilipa alafu, wangapi wanasema two term? Hebu nionyesheni. Hebu ngojeni kidogo. Waziri, nataka usikie na message uifikishe. Afikishe asifikishe? Deni yetu ya kahawa ilipwe, alafu serikali ni ngapi? Si tunajua roho yetu ni rahisi sana, rahisi, si ni kweli? Rais akilipa deni yetu, na nyinyi mkumbuke ahadi ni nini? Deni ilipwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Akilipa, nyinyi wakulima wa Kirinyaga mtampatia tamu ya pili. Nionesheni kwa mkono. Kahawa. Tuoneshane na mikono. Kahawa. Kahawa. Sisi hatuna maneno ingine Kirinyaga. Ukitaka kutuguza kwa roho huku Gichugu, Central na Ndia, tulipe tu deni yetu ya kahawa. Sisi tutapanga laini asubuhi na mapema, tupeane hiyo muhula wa pili wa Mheshimiwa Rais. Mimi sikui na ugomvi na mtu yeyote. Mimi nimesema mara mingi, Rigathi Gachagua ndio akuwe deputy president. Tukiwa pale tuking'ang'ania, si mnajua nilikuwa pale? Nishajitoa mimi, nilisimama na yeye nikaambia president, tafadhali patia hiyo kiti Rigathi Gachagua. Kwa hivyo mimi sina ubaya na yeye, na yeye mwenyewe in front of these leaders ameshawahi sema nilisimama na yeye, si ndio? Nataka nifanza kwanza hiyo niweke ka ndio watu wasidhani niko na ubaya na yeye. Mimi sina, si ndio? Mimi sikuwa bunge, si ndio? Mimi niko huku kaunti na nyinyi. Mambo ilienda vile ilienda. Nyumba yako ikianza kunyesha kwa sababu ya shida, unaziba zile shimo ama unabomoa nyumba? Mambo ilifika kule ilifika, lakini sio kila siku tutashinda maneno ya emotions. Emotion hauwezi weka kwa meza uikule. Ugomvi huwezi weka kwa meza ukule. Chuki hauwezi kulipa school fees. Kama sasa mnatuma kwa rais, si ndio? Nikifika kule nitaingia aje kama sina sura ya watu ambao wanasimama na mimi ati wanamshikilia? Nitaweza kweli? For the last 8 years, I have had agriculture as one of my main pillars for development. Ukisoma ile Mountain Cities Blueprint ambayo tuliandika as a sessional paper in 2018, you'll find agriculture as one of the pillars. And we tie it together with trade. Production intervention. Sisi upande wa seedlings, waziri, kama serikali tumetoa seedlings kwa wakulima hawa wa kahawa kama county government. Hii planting season tumewapatia 120,000 Ruiru 2 grafted seedlings. Pigieni makofi serikali.
Sio tu tumetoa seedlings, hizo seedlings pia tumewapatia the subsidized rates. Tunazifanyia grafting pale Kamweti na tunaziuza kwa shilingi 55, sio ile 100 ambayo iko kule kwa soko. Ukikuja upande wa processing intervention, sisi kwa hii financial year peke yake tumetoa milioni 36 ndio tufanye ile kitu inaitwa modernization of wet mills in 7 factories. Kwa hivyo tumechagua factory 7 ambazo tunafanya modernization na pesa za county. Kitu kinaitwa solar powered pulping machines, yani zile machine ambazo zinasiaga kahawa, tunawapatia zile ziko solar powered ndio tupeleke ile quality ya kahawa yetu juu zaidi. Nataka niongee ndio mjue, sio tu kuongea ninaongea maneno ya siasa, mjue kazi ambayo serikali ya county inafanya. Sisi kama serikali ya county, mumesikia wakiongea sana wakisema kazi inafanyika. Mimi sana sana niliambia watu wamenichague nifanye kazi, na siongei sana maneno ya kazi kwa sababu huku tunasema kazi ifanye nini? Inaongea, si ndio? Na ninataka niseme hivi kwa sababu nimesikia viongozi, mimi sana mnanijua, sitaki kuwaambia left ama right, lakini mwaka umebaki mmoja, especially kwa hii kiti ya gavana. Mimi nataka niwaambie nyinyi kama watu wa Kirinyaga, nyinyi ni watu werevu, si ndio? Nyinyi ni watu nini? Mutikanerire, si ndio? Mchague. Maneno haya tunaongea, they are not automatic. Sio kaunti zote wakulima wanapata pesa kama hizi, si ndio? Wale ambao watakuwa wanatafuta viti watakuja waombe viti. Mimi mwishowe nitawaambia upande ule niko.